Kwa wakati mwingine tena. Wajua ni kwa nini watendewa miujiza hawadumu kwenye wokovu? Je, wajua ni kwa nini watendewa miujiza hawadumu kwenye wokovu? Moja, ni wepesi kusahau, ni wepesi sana kusahau. Lakini pili, wao shauku yao kubwa ilikuwa ni kutendewa, ilikuwa ni kuponywa. Shauku yao kubwa, mwambie ale nyasi, atakula nyasi. Mwambie akanyage mafuta, atakanyaga. Mwambie anywe maji lita 5 10, atakunywa. Shauku yao kubwa, shauku kubwa ni kutendewa, ni kutendewa. Hata tazama atatendewa kwa namna, kwa njia gani? Yaani hata kama iwe ni ya uganga wa jadi wa kienyeji, haina shida. Ale nyasi haina shida, kikubwa tu atendewe. Wajua ni kwa nini hawadumu kwenye wokovu? Moja, nyingine ni shauku yao kubwa kwenda kwa Yesu. Sio wanamhitaji Yesu, sio wanahitaji maisha ya Yesu. Wanachohitaji kwa Yesu ni muujiza. Wanachohitaji kwa Yesu ni ponywe tu basi, nikishaponywa niendelee na maisha yangu. Kwa kipande kikubwa ndo watu wengi ambao unaona wana tabia za ovyo ovyo, chafu chafu tu, na maisha fulani tu ya mchanganyo michanganyo, kwa sababu kilichowapeleka ni miujiza, kilichowapeleka ni uponyaji. Basi ukiona kadumu, ukiona kadumu, kadumu, kadumu kabisa, nizamu kubwa kuliko ya mwanzo, nizamu kubwa. Ukiona kadumu, basi jua huyo alikuwa ni wa maandiko haya hapa. Huyo alikuwa ni wa maandiko haya hapa. Huyo alikuwa ni wa maandiko haya hapa. Maandiko haya, hakuna mtu awezaye, Yohana 6 mstari wa 44. Yohana 6 na ule mstari wa 44 nasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenituma. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba. Manake huyo angetendewa asingetendewa bado angedumu. Angepokea, angetendewa, atendewe asitendewe, huyo bado angedumu, kwa sababu alivutwa na Baba mwenyewe. Alivutwa na Baba mwenyewe. Kwa hiyo watendewa miujiza wakishatendewa wakapata shauku zao, na kuwa ni raia tu wa kawaida, raia wepesi sana, wepesi, wepesi, pesi sana, hupeperushwa na upepo wa kila namna, hawachelewi kusahau. Alafu pia ni mikutano. Mikutano kwa Yesu walikuwa wakienda, shauku yao kubwa ni kutaka tu mikate. Kwa habari ya niwe mwanafunzi, nifuate na kutii kila kitokacho kwa mwalimu, hilo hapana. Kikubwa tu nihitaji nipate mikate, nipate mikate. Wengi hawadumu, wengi hawadumu ni kwa sababu hiyo. Hawadumu ni kwa sababu tayari walishapata walichokuwa wakikihitaji, tayari walishapata, walishatendewa. Ndio maana asilimia kubwa watendewa miujiza, watendewa huwa hawadumu. Hawadumu kwa sababu tayari walishapata walichokuwa kikihitaji, tayari walishapata. Wakishapata, kwenye maombi hana muda, kwenye ibada hana muda, kwenye mkesha hana muda, tufunge hana muda. Tayari alishapata alichokuwa kikihitaji. Ni watu fulani ambao hupeperushwa na upepo wa kila namna, hawachelewi kusahau, hawadumu. Ndio sababu hawadumu.
kwenye wokovu, lakini ingekuwa lengo ni kwenda kwa Kristo, kumtaka tu Kristo, aniponye asiniponye, mimi ni wake, anitendee asinitendee, mimi ni wake, nitafia mikononi mwake. Tungeona wengi wakidumu, tungeona mikutano kule wanadumu, tungeona. Lakini mpaka ulipo, mpaka kubaki hai mpaka sasa, kugeuka inawezekana, kugeuka inawezekana, inawezekana kabisa, inawezekana kabisa ukaondoka ukatoka kwenye upande wa mikutano, ukaanza kutafuta namna na juhudi ya kuwa mwanafunzi, kuwa na wanafunzi. Kwa hiyo hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake. Amen.